Ndi vipi?
Bana safi, habari za majukumu, habari ya siku mbili tatu.
Wema kabisa.
Bana mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefika salama hapa Lupaso kwa ajili ya kuja kumaliza shughuli yetu ambayo tuliandaa wiki mbili zilizopita.
Bwana, hamasa imekuwa kubwa na ndo kwanza sasa hivi saa 4 tunaona watu mdogo mdogo wakianza kurejea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tutarajie kitu cha namna gani haswa ndani ya dakika 90 katika uwanja wa Machinjio Lunyas?
Hapa leo unatakiwa utarajie burudani tu, sio kitu kingine. Misiba itakuwa sehemu nyingine, ila hapa utashuhudia burudani. Hapa hakuna msiba. Wala hakuna sherehe ya mtoto. Hapa kuna sherehe ya wakubwa. Na sherehe ya wakubwa siku zote wewe unaenda kiukubwa ukubwa tu. Sherehe za watoto zimeisha jana. Lakini sherehe za wakubwa zinafanyika leo zote.
Mbona mnajinasi sasa?
Ni ukweli wakubwa wote wanacheza leo au National wanacheza lini? National wanacheza lini?
Leo.
TP Mazembe anacheza lini?
Kacheza jana.
Kacheza jana eh? Huyo underground kwa sababu sisi tumempita huyo kwenye renki. Ndio maana nikwambia wakubwa wote wanacheza leo. Kwa hiyo wakubwa leo ndio wanacheza wote. Kwa hiyo leo siku ya wakubwa na utaona burudani. Leo kuna kamera mbili. Moja itamulika kule Cairo, Misri, na moja itakuwa na Amerika hapa Lupaso. So kwa hiyo kamera za dunia moja inamulika kule, moja inamulika wapi? Lupaso. Kamera za Kafu moja inamulika Lupaso, moja inamulika Cairo. Ndio kwa wakubwa. Wanaangalia leo wanavyoshindana. Kipi ni kipi? Mbivu ipi? Ndizi ipo. Na kwa mechi zilizopita wenzetu walianza saa 9 pale Kenya. Sisi tukaanza tukacheza usiku. Mbona tofauti? Lakini leo nadhani Waarabu wenzetu wanacheza usiku. Tunaanza sisi. Wanaanza kutuona sisi. Waarabu wote wanatulia saa hizi wanaangalia kwenye skrini zao. Wanatulia kuiangalia Simba. Alafu tunasema baada ya game ikiisha, tuone kwenye mabanda yetu tunatulia kuangalia wakubwa wenzetu wanafanya nini. Ndio kwenye burudani. Yaani ukitaka burudani njoo Msimbazi, nenda Ahali, utaona burudani.
Bwana, kumekucha kumekucha katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo ambao ulifanyika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ni kukumbusha kwamba mchezo wao wa mwisho dhidi ya Al Ahly hapa walitoka sare ya mabao 2-2, ambao walikuwa ni Waarabu, walicheza hapa dhidi ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Leo tutarajie sare nyingine au tutarajie ushindi?
Mimi binafsi sio sare, maana Waarabu tulicheza nao mechi 4. Tulicheza naye African Football League tukawa sare 2-2, tukaja tena kukutana tena kwenye hatua ya robo finali ya Champions League ambayo ilikuwa hatujawahi kukutana nao. Wakaja tena hapa wakatufunga nyumbani goli 1 na tukaenda kwao wakatupiga magoli 2, jumla wakatuondoa kwa magoli 3 ya Champions League msimu ulioisha. Lakini waahidi msimu huu hawa Waarabu waliokuja sio national. Hawa ni El Hilal Tripoli. Wale national Ahli, hawa El Hilal ni tofauti. Hawa Waarabu kopi. Original ni wale pale Cairo. Hawa ni kopi kwa sababu kuna mafuta kwao na wao ndio wanaonekana Waarabu kwa sababu kuna mafuta. Lakini hawa ni kopi. Kwa hiyo tuwaahidi tule wameingia machinjioni mapema sana, tunamalizana nao hapa. Ndio maana tumetumia slogan ya kusema ubaya ubwela, lakini kuelekea mechi yao tumeongeza kitu. Tunaenda kuwakaanga. Na mgeni rasmi zao unamfahamu?
Mgeni
Sawa au mfahamu mgeni rasmi?
Namjua Yusuf Ali Kagoma.
Yusuf Kagoma. Nini maana ya Kagoma? Maana yake amegoma kusafiri na basi, amegoma kusafiri na guta, anataka kusafiri na ndege. Na ndege yenyewe si nyingine, iko Lupaso. Leo utamuona hapa akiwa anawasafirisha Waarabu na kuwarudisha kwao kulia. Kazi kubwa sana siku ya leo. Leo itafanyika kazi kubwa ambayo wewe hujawahi kuishuhudia, hujawahi kuiona, hujawahi kuisikia. Leo utaiona, sio kuisikia. Leo utaiona. Waarabu kwanza wakishafika hapa, si ni ngariba. Hapa huu ndo msitu wetu wa kuwatahiri watu. Tunatahirigi watoto, lakini sasa tunashukuru jando hili limekuwa la wakubwa. Tunaenda kuwatahiri watu wazima.
Bwana, wapinzani wenu Young Africans jana wamemnyoa mtu vibaya mno, goli 6 bin Sufuri. Clatous Chota Chama anafungua kurasa rasmi za klabu ya soka ya Young Africans katika mchezo wa hapo jana. Vipi bado mzee?
Chama bado mzee. Hajafutika uzee kwa sababu ya kucheza na hao watoto, kwa sababu Chama ameenda kucheza na watoto wake nyumbani. Wale ni watoto wake kabisa Chama wale.
Wakina nani hao?
Ule wanaocheza mpira makaratasi, kawafumia mpira, alafu kaweka magoli akawa anacheza nao, anawachenga. Sasa kwa watoto wake atawaonyesha nini? Na kati yeye ni professional, anacheza na watoto. Wao Chama huwezi kumuona ubora wake mbele ya watoto wake. Kwa hiyo Chama amecheza na watoto wake jana. Ile timu ile, ule mpira makaratasi ule.
Wale CB?
Sasa wao wacheza mpira makaratasi. Mpira makaratasi wanacheza watoto, wakubwa wanacheza mpira makaratasi. Karne hiyo watoto wakubwa wanacheza mpira makaratasi. Wakufuma wale na malailoni. Ndio uliochezwa jana pale. Ule si mpira malailoni tu. Ule mpira malailoni uliocheza jana.
Wana Simba amtaki kabisa kuwapongeza majirani zenu.
Tutawapongeza kwa sababu wamequalify kwenda makundi. Sababu haijalishi umecheza na nani, lakini wamequalify kwenda makundi. Lakini siwezi kuwapongeza kwamba walikuwa na mchezo wa ushindani. Hakukuwa mchezo wa ushindani. Timu ya kawaida. Sawa. Na hawa kafu naamini kama kuna mipango wanawatengenezea wa jamaa ili wawe wanapata ile kuingia ingia makundi na wao angalau wajisikie nao watu. Yaani kwenye watu na wao wawemo. Lakini sidhani kama wangepangiwa timu yenye ubora kama wao kama wangeweza kufika makundi. Sababu mechi ya kawaida wewe mpaka half time unafunga goli moja timu ile. Pasi wanakupa. Wewe sije kuona timu ambayo inakupa mpira watu ufunge. Hata yani mpinzani anakupa mpira ufunge, alafu ufungi. Wamefunga magoli 6 lakini jana walikosa magoli 30.
Dube wewe.
Dube kama kawaida yake.
Nani mwambie lile dobe sio dube. Dobe kazi yake kutembea kwenye maji tu na mpira wapi na wapi? Lile dobe. Napewa mpira funga napiga nje. Kuna nini?
Wamelisajili kwa hela nyingi.
Ndo hao hao si wanaingizwa mkenge. Yaani wakishamuona sehemu wanamuona bora. Hakuja kwao anaonekana kilaza. Kwa hiyo jana wamecheza mpira wao makaratasi, wamemaliza, wamequalify, tunawapongeza, wameenda makundi. Naamini wameingia sehemu nzuri. Wameingia kwenye kinyang'anyiro cha shughuli. Msimu huu watapata shida sana. Sidhani kama watapata ile bonus ambayo walipata msimu uliopita. Sidhani kama watapata ile bonus walipata msimu uliopita. Msimu uliopita walipata bonus mpaka kufika quarter final. Sawa eh? Msimu huu nawaonea huruma sana, wataenda kupigwa kama ngoma. Yaani kama mingoma ile ya tarumbeta ndio itakavopigwa. Unajua goma la tarumbeta linalia sana. Watapigwa kama ngoma la tarumbeta.
Uone kama wameshaanza kuzikusanya pesa za mama na zinakaribia kuisha.
Mama ametoa zile pesa, mama ana jicho la tatu. Yaani kutuweka sisi tumboni miezi 9 mama hajakosea. Anajua huyu mwanangu nikamlee vipi. Unajua wewe mama ukimpigia mwanawe wewe si ndio baba? Mpige sasa mtoto wake, angalia anavyokukataa. Kwani yule mtoto angempata bila wewe? Lakini anakukataa kabisa. Kwa nini unamuonea mwanangu? Anajua kapata maumivu gani kumweka tumboni miezi 9. Pamoja wewe unaleta huduma nyumbani. Kwa hiyo mama aliwaona hawa wanaziki, hawa ni ombaomba brother. Ila tu hilo jina watu watake kuwapa. Lakini hawa ni ombaomba. Hawa matonya. Ndio maana ni matonya.
Young Africa.
Jengo si lile wamepewa la msaada. Simba wameshawahi kupewa jengo la msaada. Si wamenunua kwa gharama zao? Si wamejenga kwa gharama zao lile pale.
Chimbua.
Nakwambia ukweli. Kwa hiyo hawa toka enzi hizo, hawa ni ombaomba. Sasa kama wanakuwa ombaomba, si lazima wasaidiwe? Kwa hiyo manake tayari mama amewasaidia, ameweka hela kwenye mchujo ili mradi wapate hizi hela, wapunguze magepo yao wanadaiwa, kwa sababu FIFA wanadaiwa milioni 216.
Bwana, tumalize na hili hapa. Tumshuhudie leo, acha tukiachana na mgeni rasmi, tumshuhudie Elie Mpanzu katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mpanzu leo atakuwepo mgeni rasmi part 2. Sawa? Mgeni rasmi part 2. Lakini alitakiwa yeye ndo awe official. Lakini hatakuwa official kwa sababu tayari alishatambulishwa mgeni rasmi, afu yeye akaja baadaye akaja kufunga ukurasa kusajiliwa. Lakini ingekuwa kasajiliwa kabla, leo yeye ndo angekuwa chief. Naamini yeye ndo atakuwa mgeni rasmi zaidi kwa sababu yeye atakuwa jukwani amepiga suti. Leo utamuona pale akikaa na rais wa dunia. Yuko rais wa dunia yuko njiani.
Anakuja Tanzania
Gianni Infantino yuko njiani, taarifa zilizopo sasa hivi atashuka pale Terminal 3.
kuja kuiona.
Anakuja kuona burudani. Yule si mtu wa kuangalia burudani, anaifuata Simba. Alikuja kwenye African Football League na leo atakuwepo hapa Lupaso kumshuhudia mnyama akimkandamiza yule mzee wa visima vya mafuta pale Libya. Sisi tulifanyia fujo pale nje ya uwanja. Sisi tunamuonyesha ndani ya picha. Leo Berkane unajua alirusha ngumi baada ya mechi kuisha.
Walipiga.
Sio mashabiki, wachezaji hapa walirusha ngumi baada ya kupigwa kidude kimoja tu. Asa hawa kichwa kutaoloya, John Galas kinaweza kikawakuta hapa baada ya game.
Kwa maana hiyo mnaweza kuwafunga goli 7.
Inawezekana. Yaani sisi ukija kichwa kichwa hata 10 unapigwa.
Wa Simba?
Haijalishi una ubora gani.
Wa Simba?
Kwani Oloya wakati anapigwa 7 alikuwa mbovu? Yes, ndo alikuwa na nafasi ya kwenda robo finali.
Wa Simba? Wa Simba?
Kwa Simba hii, Simba anaga jambo dogo juu ya kiamua jambo lake. Ndio maana kwamba kiki timu walichocheza na wenzetu cha mpira makaratasi, tungepewa sisi. Dunia ingesikia na ingetufungia. Hawa mimi nakuahidi jana ungekuwa nakula goli 30. Wewe uwezekani mtu unapewa pasi unashindwa kufunga? Yaani Simba umpe yule Ateba umpe pasi. Ateba jana alikuwa anapiga goli 20 peke yake. Ateba peke yake kwa anaondoka na goli 20.
Angecheza na wale wa jana.
Wale wa jana kule kuna timu blaza. Kile si kikundi cha wauni kama ni pombe ya ngomani ile. Kila mtu anajichotea tu anakunywa.
Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo ambao wako nyumbani na kutazama hivi?
Washabiki wa Simba tulihamasisha toka Kibaha, Mbagala huko tumezunguka sana watu wanunue tiketi, mpaka sasa tiketi zinaonekana bado hazijaisha, zinaelekea kuisha. Na waomba wanyongee kwa mapema waje hapa Lupaso kushuhudia burudani. Biliani majungu 100 saizi yashapaliwa mkaa. Kwa hiyo mashehe washafika, kinachosubiriwa hapa ikifika saa 7 dua itapigwa, dua tena ya hatari sana, dua ya kukaanga inapigwa. Ikishafika saa 10 kila mmoja anapakulia biliani lake anakula. Leo biliani italiwa. Waini wana Simba, mnachelewa wapi? Uwanja ndo huu, ikifika saa 7 hapo muwe mshafurika. Tunataka kula biliani letu na wana Simba. Na wale bwaga bwaga waje, tumwambie majungu yao ya supu yapo hapo. Nadhani wanachelewa chelewa, waje. Supu ipo, watakunywa supu yao ya vibudu. Alafu sisi tunakula biliani. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, waje mapema, wawai, tukutane baada ya game.
Nandi, shukrani bwana.
Asante, niwatakie majukumu mema.
Popo.